Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Na kuhamasisha wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kushiriki katika uchaguzi wa kuchagua viongozi muda utakapofika. Ndugu wanahabari, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuifanya tume kuwa karibu sana na wananchi kwa kuwapatia taarifa, habari na makala mnazoziandika. Hali kadhalika tume kutumia vyombo vyenu kwa kutoa matangazo, taarifa mbalimbali katika vyombo vyenu zinazohusiana na utekelezaji wa shughuli za tume. Aidha, baadhi ya redio na television zenu wamekuwa wakitoa nafasi kwa tume kuweza kuendesha vipindi mbalimbali vya elimu ya wapiga kura. Bila ushirikiano huo, tume isingeweza kutekeleza vyema jukumu la kutoa elimu. Hivyo kwa ushirikiano huo, kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi tunasema asanteni sana. Ndugu wanahabari, mkutano huu una lengo la kupeana taarifa kuhusiana na mwenendo mzima matayarisho ya uchaguzi mkuu, kuwakumbusha majukumu yenu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Jumla ya mada tano zitawasilishwa katika mkutano huu. Zitahusisha matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mwongozo kwa vyombo vya habari vya umma katika kutangaza kampeni za wagombea uchaguzi mkuu wa 2025, kanuni ya huduma za utangazaji wakati wa uchaguzi na maadili ya waandishi wa habari wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika tarehe 18 Agosti mwaka huu wa 2025 ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kutangaza rasmi kuwa Jumatano ya tarehe 29 Oktoba 2025 ndio siku ya kupiga kura ambao unatanguliwa na kura ya mapema tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Hivyo kutokana na mpango kazi wa tume na ratiba iliyotangazwa, tumeona ipo haja ya kukutana nanyi hivi sasa kabla kuanza kampeni za wagombea ili tuwakumbushe na stadi zenu muweze kutekeleza majukumu yenu kwa weledi zaidi. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki cha uchaguzi, taarifa za upotoshaji zinaweza kusababisha madhara makubwa. Ni muhimu waandishi wa habari kuthibitisha kila taarifa kabla ya kuichapisha au kuirusha hewani. Tuwe waangalifu dhidi ya propaganda, taarifa za mtandaoni zisizothibitishwa na majaribio ya kutumia vyombo vya habari kwa maslahi binafsi. Ndugu wanahabari, mnapaswa kutambua kuwa taaluma yenu ni muhimili wa demokrasia katika kipindi hiki cha uchaguzi. Taifa linatizama kwa matumaini makubwa. Kalamu zenu, kamera zenu, vipaza sauti vyenu, vyote vina nafasi ya kuiandika historia. Aidha, katika mazingira ya kisiasa, lugha ya vyombo vya habari inaweza kuwa chachu ya amani na chanzo cha migogoro. Tukatae kutumia lugha za chuki, uchochezi au inayolenga kuigawa jamii kwa misingi ya ukabila, dini au itikadi. Tujikumbushe kuwa miongoni mwa watu watakaodumisha amani ya nchi yetu. Tujikubalishe kuwa miongoni mwa watu watakaodumisha amani katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, ni matarajio ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuwa waandishi wa habari na wahariri mtakuwa mabalozi wa amani, haki na uwajibikaji katika kipindi hiki muhimu cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka huu. Tume inawahakikishia ushirikiano wa karibu katika kuhakikisha kuwa mnatekeleza majukumu yenu kwa uhuru na kwa mazingira yaliyo salama. Nawashukuru sana kwa kushiriki na kwa kuendelea kuwa sehemu ya mchakato huu muhimu wa kidemokrasia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.